Nilikuwa siwezi hata kukaa.
Kweli?
Sasa hivi naendelea vizuri. Nimeanza jana tu na leo siku ya pili, lakini niko vizuri.
Kukanyaga mkeka?
Eh.
Pole sana.
Nakanyaga vizuri, natembea vizuri, sasa hivi naweza kukaa.
Kwa hiyo hii ni jasho kukanyaga mkeka.
Eh.
Hebu tuende, ulikuwa unakanyagia wapi? Pole, unatokea sehemu gani? Madale. Pole. Unajua kuna watu hawaamini.
Dakika 40 nimekimbia, dakika 43.
Juzi ulikuwa huwezi kutembea ama?
Yaani kukanyaga kwanza, yaani nilikuwa mpaka nisikilizie. Kukaa kwenye kiti nilikuwa siwezi.
Kukaa kwenye kiti ulikuwa huwezi? Ndo mnakanyagia hapa.
Tena kama haelewi au anafanya fanya hivi kabisa.
Au anafanya hivi.
Asiogope.
Haumii miguu?
Unaumia, lakini ndio hivyo mazoezi yenyewe.
Umekanyaga dakika ngapi hapa?
43.
Dakika 43.
Nilianza saa 10 na dakika 53. Nimetoka hapo saa 11 na dakika 41.
Jasho kweli kweli. Kwa hiyo unasema ulikuwa huwezi kukaa?
Eh.
Jamani pole.
Namshukuru Mungu naweza kukaa sasa.
Juzi, hongera sana.
Ndio kweli, amsema mgongo uko unafanyaje?
Mgongo ulikuwa unaniuma. Sasa hivi tunaona naweza kufanya Hapana.
Ulikuwa unatuamini sisi? Alikuwa hatuamini huyo. Ulikuwa Naomba uambie kabisa watu.
Unaona, sikutaka kuamini.
Ulikuwa unatuamini?
Sikutaka kuamini baada ya kuona hivi, lakini nimefanya hili zoezi na nasikia sasa hivi niko vizuri na naweza kuinama vizuri kabisa bila shida.
Hakika ni uhakika.
Nashukuru sana. Mungu
Shukrani sana bosi.
Geuka tena. Geuka tena mama, geuka, geuka. Sema sema sema. Shika vidole, shika vidole. Inama, shika vidole. Haina maji, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Ulikuwa unaumwa nini na nini kabla ya kupita kwenye mkeka hapa? Ulikuwa unaumwa nini na nini, mwambie na umepona nini na nini, unajisikiaje?
Kichwa na huko nyumbani.
Kichwa
Au skip hapo tena.
na kichwa je? Kimeachia. Ulikuwa umekunywa dawa kwanza?
Ah ah.
Na ulikuwa ukinywa dawa bado kichwa kinarudi. Sasa kichwa hutokipata tena kwa sababu ya mkeka tiba. Umeona? Hichi ndio kitu ambacho kinahitaji kukamilika kwenye mfumo wako. Yes, Dr.
Na hawa watu wa Mkeka Tiba, nimetumia matibabu ya mkeka huu mara moja tu, lakini matokeo nimeyaona. Namshukuru sana Mungu na naombea Mungu awabariki, wazidi kusaidia watu wengine na matatizo kama haya.
Asante mama, kasaidie jamii yangu.
Sawa sawa, nashukuru sana jamani.
Asante. Asante.
Huu ni mkeka tiba, huu ni mkeka tiba, ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea.
Tunasaidia jamii pia.
Mnasaidia sana jamii, na mimi namshukuru Mungu. Yani leo hii nimeweza kuinama, nimeweza kupiga deki kwa matibabu tu ya muda mchache. Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana na mzidi kutusaidia.
Asante sana mama. Asante, asante.
Asante sana, nashukuru sana mwanangu.
Asante pia. Asante.